Asifiwe. Bado tunahitaji tu wachungaji watembelee katika magari, lakini hiyo sio ya muhimu. Ya muhimu ni mchungaji akusaidie kufika mahala ambapo Mungu amekusudia, akuelekeze kwa yale Mungu anataka uyatende, akuelekeze mahala ambapo unatakikana kuwa. Mwalimu wakati anafunza mwanafunzi ni ili kesho naye akuja funze wengine. Nasi hatuwafunzi ili mtuvalishe na kutukulisha, tunawafunza ili neno lifanye kazi ndani yenu na nyinyi mfunze wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji sahihi, mama kanisa kuoleka kwa bwana wa pili si shida, mzee kanisa kuoa wanawake wawili si shida. Bwana anatoa nini? Sadaka. Lakini hiyo si ilituleta. Tuache kujichanganya wachungaji, watumishi wa Mungu, tuache kujichanganya. Ambia mshirika ukweli wa mambo. Haijalishi wewe ni mzee kanisa, haijalishi wewe ni mchungaji, lazima tukwambie ukweli ukifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukubali kwa sababu naniletea 10,000 nikuruhusu uoe mwanamke wa pili. Siwezi kukubali. Na siwezi kukuruhusu ufanye kazi ambaye haimpendezi Bwana uniletee sadaka. Eti mwingine tulipatana naye kwa gari, tulikuwa na mama Austin. Nikamuuliza, wewe mshirika wako akiwa msharati unafanya nini? Ati si bora naniletea sadaka. Tulikuwa na mama Austin. Ati bora ananiletea sadaka, Bwana atamhudumia. Bwana atamhudumia, na wakati wewe umewekwa hapo umhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakula sadaka yake, lakini hakuna siku unamwambia ukweli, na unakula sadaka yake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, si wewe si mchungaji, hakuna mahali mnaenda. Nyinyi wote ni washarati. Kwa sababu mtumishi anakula pesa ya usharati na wewe uko ndani ya usharati, nyinyi wote ni washarati. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msharati unaleta sadaka, lazima nikwambie ukweli. Uninyime hiyo sadaka yako, lakini nikwambie ukweli wa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuta.